Ndani ya Yanga kwa hivi sasa anatafutwa nani mchawi, nani ambaye anapelekea mambo kwenda kombo au mambo hayaendi vizuri. Na moja kati ya mwanachama na mdau mkubwa sana wa klabu ya soka ya Yanga, yeye ameelekeza lawama zake ama amezitoa lawama zake moja kwa moja kwenye kamati ya usajili na kusema kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao hawastahili kabisa kuweza kusajiliwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawastahili kuwepo katika kikosi hicho cha Yanga, na ni kiongozi mkubwa ameweza kuweza kuzungumza kuhusiana na hilo. Sasa anatafutwa mchawi nani hapa? Anatafutwa nani ambaye anafanya mambo hayaendi kwenye kikosi hicho cha Yanga? Na kama una kumbukumbu vizuri pia miezi au mwezi hivi, miezi imepita, alisikika Mzee Sunday Manara pia akazungumzia kuhusiana na baadhi ya wachezaji katika kikosi cha Yanga, na akasema kwamba Yanga sasa hivi kilichobaki ni jina tu ndilo ambalo linawabeba, lakini wachezaji walio wengi hawana hadhi ya kuweza kuichezea klabu hiyo. Ilikuwa ni kauli ambayo aliitoa Mzee Sunday Manara. Sasa hili jipya ambalo limeweza kuweza kujitokeza mara baada ya matokeo ya sare ambayo Yanga wameyapata kwenye mchezo wao uliopita dhidi yao na KMC, vijana wa Kinondoni, na wengi walitarajia kwamba Yanga ingepata matokeo ya ushindi, lakini ikawa tofauti. Karibu sana nikufahamisha taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania, na kukumbusha tu uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante na big up sana kwako kwa wewe ambao umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Lengo ni moja, kila mmoja kuweza kufahamu ni kipi ambacho kimeendelea au kipi ambacho kinaendelea. Jangwani pale bado mambo ni kombo yanaenda. Wengi walitarajia baada ya Mwambusi kuweza kukabidhiwa timu, na kama ambavyo pia alikuwa anaahidi kwamba atafanya vizuri, lakini mchezo wa kwanza ndio hivyo, ameanza kwa kupata sare. Kwa hiyo ni kama mwendelezo wa pale ambapo Yanga waliishia, kwa sababu hicho ndicho ambacho kiliwafanya wakamtimua bwana Cedric Kaze kwamba hakuwa akipata matokeo mazuri. Sasa kufuatia matokeo hayo mabovu ambayo Yanga wameendelea kuweza kuyapata, kila siku kumekuwa na miulizano au kila mtu amekuwa akiuliza kwamba Yanga tatizo liko wapi, Yanga nani mchawi, anatafutana mchawi, kwamba Yanga nani ambaye anakwamisha timu ipate matokeo mazuri au matokeo ya ushindi. Ni baadhi tu ya maoni ambayo yamekuwa yakitolewa au watu wamekuwa wakihoji kuhusiana na kile kinachoendelea. Wengine wamekuwa wakielekeza lawama zao kwa uongozi, lakini wengine wamekuwa wakielekeza lawama kwa wachezaji wao pia na mambo mengine kama hayo. Ridhiwani Kikwete ambaye ni miongoni mwa wanachama wa klabu ya soka ya Yanga na ni shabiki lialia wa Yanga, Ridhiwani Kikwete, mbunge wa jimbo la Chalinze pale mkoa wa Pwani kule. Sasa Ridhiwani Kikwete imebidi na yeye atoe la kwake la moyoni kuhusiana na mwenendo wa kikosi hicho cha Yanga kwa jinsi ambavyo anakiona na kwa jinsi ambavyo ameweza kuweza kukitazama. Ridhiwani kwenye ukurasa wake wa Twitter alitwiti na kuandika hivi: kuna wachezaji hawakustahili kabisa kusajiliwa Yanga, nadhani mtakubaliana na mimi. Kuna wachezaji hawakustahili kabisa kuweza kusajiliwa ndani ya Yanga, nadhani mtakubaliana na mimi. Ndicho ambacho alikitweet ama ndicho ambacho alikiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter mara baada ya matokeo ambayo waliweza kuweza kuyapata Yanga katika mchezo wao uliopita ya kuweza kulazimisha sare ya bao 1-1. Ni maoni ambayo yeye ameyaandika na kuuliza kwamba kama kuna watu ambao wanakubaliana na Ridhiwani Kikwete, na nikakukumbusha kwamba pia kama miezi miwili hivi iliyopita Mzee Sunday Manara alinukuliwa pia akielezea kuhusiana na wachezaji wa kikosi cha Yanga waliopo sasa hivi na namna ambavyo timu hiyo sasa hivi inavyocheza, na akabainisha kwamba Yanga kinachowabeba ni jina, ndicho ambacho kimebakia na hakuna kingine. Wachezaji hawana ile quality kwa maana ya ubora wa kuweza kuichezea Yanga, lakini pia wachezaji hawana hadhi ya kuweza kuichezea timu hiyo na masuala mengine ambayo aliweza kuweza kuyabainisha, yote hayo yakiwa ni kuhusiana na mwenendo wa sasa. Lakini pia wadau wengine wao walidai kwamba mtu anayefanya usajili katika kikosi cha Yanga ni nani na ni vigezo vipi ambavyo amekuwa akivitumia, kwa sababu imeonekana pia katika sehemu hiyo ama katika kamati ya masuala mazima ya usajili ndiko ambako Yanga inaanguka zaidi, ama anguko linaonekana limeanzia huko katika kamati ya usajili, na wakahoji wengine kwamba anayesajili anatakiwa kuweza kujiridhisha na wachezaji ambao wanasajiliwa na kuacha kusajili majina kutoka kwenye mitandao, bali kuweza kuwafuatilia kwa kina wachezaji ambao wanakuwa wana wahitaji. Hayo ni baadhi tu ya maoni na mawazo ya wadau, wengine ni wanachama na wengine wamewahi kuweza kuichezea klabu hiyo ya soka ya Yanga. Kwa hiyo wamekuwa wakitoa pia ushauri wa namna gani ambavyo Yanga wanatakiwa kuweza kufanya ili kuweza kurekebisha makosa ambayo yamekuwa yakijitokeza. Na ikumbukwe Yanga kwa misimu mitatu imeshindwa kuweza kutoa ubingwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Hivyo msimu huu walikuwa wameweka malengo hayo, au tuseme malengo hayo bado yapo kwa sasa hivi, kwa sababu imesalia michezo 10 kabla ya ligi kuu kuweza kutamatika, na Yanga wana alama 51 wakiwa mbele michezo minne sasa, na watani wao wa jadi ambao ni Simba wakiwafuatia katika nafasi ya pili. Simba wenyewe kwa sababu ya ratiba mashindano ya kimataifa ndio maana wamekuwa na wakicheza michezo michache au wako nyuma michezo michache ukilinganisha na timu nyingine ambazo zipo katika ligi kuu hazina ratiba ya mashindano mengine. Kwa hiyo tusubiri tuone kama malengo aliyojiwekea yataenda vizuri, lakini kwa sasa ni hivyo. Ridhiwani yeye anasema kwamba kuna wachezaji hawastahili kuweza kuwepo katika kikosi hicho cha Yanga, hawakustahili kuweza kusajiliwa. Je, ni kina nani? Wewe ukitazama tazama tu pale unamuona nani, au unafikiri kwamba nani hastahili au nani ambaye hatakiwi kuwepo katika kikosi hicho cha Yanga? Big up sana kwa Fels Limo kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Lakini pia big up sana kwa Rita Mayagil, Rita Mayagil, asante sana. Lakini big up sana kwa Rashidi Waiti, anasema yani mwingine anakata rufaa, anarudi huyo, ndivyo. Haya, asante, big up sana kwako Rashidi Wati kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Naona nafasi ya kuweza kuacha maoni yako, mimi kazi yangu ni kuweza kuyapitia na kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako ruksa, ili tuweze kufahamishana na kuweza kujua hapa ndio nyumbani pa kuweza kuzipata zote zinazotokea.
Kwani shida nini?
Wape salamu.